Refresh.
Hi guys. So it's been a while. It's been a long time since I did this, and I'm glad I'm back. But I'm just here to tell you about what we have been up to. And I think this specific line sums it up. All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never give it up. And na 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 na. Everybody heads go. Hey!
Mchaga sio siri inapokuja kwamba swala la mziki wetu wa Bongo Flava kufanya vizuri sana kwenye mipaka nje ya Tanzania. Wakenya wamekuwa wakifuatilia sana mziki wetu, wamekuwa wakifuatilia sana story zetu, kiki zetu na kila kitu, na ndio maana inapokuja kwamba kuna time ambayo watu walikuwa wanalalamika, jamani, mbona mziki au tuseme story nyingi za Watanzania wa Kenya wamezivaa, yani imekuwa kama yani ni za kwao. Na sasa kwenye usiku wa TMA, moja kati ya watu mashuhuri lakini pia hapo mtangazaji kutoka 254 hapa namzungumzia Claudia Naisabwa, moja kati ya watangazaji ambao mimi pia nawafuatilia sana kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii. Ni mtu ambaye anafanya poa sana na alhamdulillah amefanikiwa naye kuwa kati ya watu ambao walihudhuria utoaji wa tuzo ya TMA. Na sisi tumekuwa na shauku hivi kwamba mbali ya kuwa tunaona tu kwamba wana support, lakini hakuishia tu hapo, ameamua kuja kwenye usiku wa tuzo za Tanzania, Tanzania Music Awards. Kwa okay, this is nice, interesting. So tuko hapa na Claudia atueleze ni jinsi gani ambavyo yeye anafuatilia mziki wetu, lakini kwa ujumla wake industry nzima.
Wacha kwanza nikwambie sherehe yenu inabamba. Tuanze hapo. Sherehe ya Tanzania inabamba. Ya pili, I want to meet people in the entertainment industry. Nataka kunetwork na watu. Nakumbuka tulipatana na Omi tukiwa Nairobi, Polo, tukadiscuss, tukaongelea TMA, akaniambia, "Oh, by the way, mimi ni host." Nikamwambia, "Ah, nilikuwa nafikiria kukuja." So nikajipanga, nikajipanga, nikasema wacha nikuje. One, I really support Bongo music. Playlist yangu nikikuonesha ni Bongo imejaa. So hizi manyimbo hapa, I know them word for word. So I'm here as, of course, to support the artists, the craft, na pia kupatana na watu ambao wana spearhead entertainment industry ya Tanzania.
So wakati bwana tunazungumza na Claudia, moja kati ya vitu ambavyo alituchana ni kwamba playlist yake ambayo mara nyingi huwa anasikiliza imejaa ngoma nyingi sana za TZ. Na unajua kuna wakati Kenya walikuwa hawaupi nafasi mziki wa Tanzania, walikuwa wanaamini sana katika mziki wao na kukuza mziki wao kuliko kukuza mziki wa nchi nyingine.
Yes.
You understand? So nini ambacho kinamsukuma yeye kuwa na playlist ambayo ina ngoma nyingi sana za TZ na sio ngoma za 254 Kenya kutokea kwao?
Ndasema Bongo imejiestablish. Ni genre enye time and again mnajiprove. You're like, "Yeah, Bongo is here to stay." So hakuna time enye mume fall off. Kila time mnatupatia manyimbo mzuri and we appreciate good music. Mimi nasemanga Kenyans consume everything. We are an amazing audience. We're very receptive. So sisi mnashinda mmetupea, tunashinda tumekubali. That's why we listen to a lot of Bongo music.
Kutoka Kenya, unadhani kama ungekuwa ndo kama kwenye kamati ya TMA, msanii wako bora wa kiume uniambie hapa, msanii wako bora wa kike niambie.
Alright, naweza sema wawili wawili. Ai.
Kama itakuwa hivyo basi, wa kwanza utatambia kama ni Marioo, Alikiba, Diamond, yani tuende kwa numbers.
Okay. Bora wa kiume. Number one, niko stuck between two people. Diamond Platnumz na Rayvanny.
Hayupo
Hayupo, both of them hawako, si ndio?
kwenye list, kwenye msanii bora wa kiume hayupo.
Hayuko msanii bora wa kiume. But I think they're both very well deserving. Hao wanatupeleka international.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.